Wasanii wengi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wanatamani wapate japo robo, maana tukisema kwamba mtu huwezi kuiga kizi, japo robo ya uwezo wa uimbaji ambao yuko nao Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki mwenye kipaji kikubwa sana.
Kwa hiyo Mr.
Alikiba ni tunu katika taifa hili la Tanzania. Alikiba ni mfano tosha wa mwanamuziki bora Tanzania.
Bwana Ngovi, umeona IP ya King Kiba, mfalme wa Bongo Flava.
Mfalme wa Bongo Flava, naweza kusema nampachika jina nyingine, teacher president wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Alikiba.
Ndio.
EP ya Alikiba Starter, naweza kusema kwamba ni EP ambayo imekuja kuzima trending zote za hovyo Tanzania. Ni EP ambayo imekuja kuzima matukio yote ambayo ya hovyo Tanzania. Nikizungumzia matukio ya hovyo ni vipi? Trendi ambazo zilikuwa wengine wana trendi na mapenzi, wengine walikuwa na trendi na mambo ambayo hayahusiani na mziki, wanamuziki ambao walikuwa hawafanyi mambo ya kimziki. Alikiba amekuja kuzima trendi hizo zote.
Ndio.
Mfalme Alikiba EP mpya amekuja kufundisha. Mara nyingi nasema kwamba Alikiba ni darasa. Hutaki utajifunza, unataka utajifunza.
Ndio.
Utamkataa kwa watu, ukikaa nyumbani kwako chumbani umejifungia, utamsifia. Alikiba ni mfalme.
Lakini moja kati ya watazamaji ambao natamani sana ili swali ulijibu Mr. Ngovi ni hili katika nyimbo ya Mapozi.
Ngoja nikujibu. Mara nyingi Alikiba tumemzoea ya kwamba yeye ni mtu wa kukupa chakula cha moyo, chakula cha nafsi. Diamond ni mtu ambaye atakuburudisha, si unanielewa? Alikiba anakupa chakula cha moyo, cha nafsi, yani chakula cha kukufanya kwamba unawili. Diamond atakupa burudani, atakupa utamu tu. Lakini nakuja kuzungumza swali lako kwamba Diamond alianza kutoa wimbo wa Mapozi ambao ndani yake alikuwepo Jay Melody na Mr. Blue. Ilikuwa ni wimbo ambao ulikuwa ni mzuri sana na nadhani ulizungumzwa sana kwa kipindi kile kutokana na Diamond, naweza kusema kwamba wengi walikuwa hawakutegemea kwamba kuna nyimbo ambayo inaweza ikatoka kwa siku za usoni, Mr. Blue pamoja na Jay Melody alikuwepo humo ndani. Kwa hiyo nyimbo nzuri sana. Lakini nikwambie moja kati ya habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana baada ya wimbo wa Diamond na Mr. Blue na Jay Melody, kubwa ilikuwa inazungumzwa Diamond alifunikwa kwenye ile wimbo na bwana mdogo Jay Melody.
Naam.
Ya? Unakubaliana na hilo? Watu walikuwa wanazungumza hivyo?
Naam, watu wamesema ndo maana
Watu walikuwa wanazungumza kwamba Diamond alifunikwa na Jay Melody katika ile wimbo.
Mr. Ngovi na natamani ulijibu hilo hilo swali pia kwa King Kiba kwa sababu nyimbo ilivyoanza ilikuwa kama imepoa hivi, lakini baada ya kuingia jamaa imeanza kuchangamka. Kwa hiyo mimi sitaki niongee mimi, mashabiki wanavyosema kijana amekuja kama kumuinua hivi malijendi
Yaani amekuja kuinua Alikiba. Kaka, sikiliza wimbo ambao Alikiba amemshirikisha Jay Melody katika EP yake. Nadhani ile wimbo unaitwa Hatari. Kaka, njia alizopita mfalme Alikiba mule ndani. Kaka, mfalme anajua, Alikiba anajua kaka. Alikiba amemfanya Jay Melody. Unajua Jay Melody kuna kipande fulani Alikiba alianza akasema taratibu mama tunaumiza roho. Taratibu mama, anakuambia taratibu mama unawaumiza, taratibu mama atajitoa roho. Hicho kipande nikakuja kuona katika verse ya pili Jay Melody aliimba kama vile ambavyo ameimba Alikiba. Ukitaka kujua kama Jay Melody alipotezwa, sikiliza hicho kipande. Alikiba jinsi ambavyo alitia utamu katika kile kipande na Jay Melody alipokuja kupotea, yani alitaka afanye kama alivyofanya King Kiba, lakini hakuweza, akapotezwa. Hii ni nini? Ni kwamba mfalme Alikiba ni mfalme mwenye njia zake za tofauti. Wasanii wengi wanatamani kumuiga Alikiba jinsi anavyoimba. Tumeona na tunawajua. Labda tuweze tukamzungumzia hata msanii wake ambaye yuko pale pale naye King Music Kituga. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, wasanii wengi wa Bongo Flava Tanzania wanatamani wapate uwezo ambao kama yuko nao Alikiba. Wasanii wengi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wanatamani wapate japo robo, maana tukisema kwamba mtu huwezi kuiga kizi, japo robo Ya uwezo wa uimbaji ambao yuko nao Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki mwenye kipaji kikubwa sana.
Kwa hiyo Mr.
Alikiba ni tunu katika taifa hili la Tanzania. Alikiba ni mfano tosha wa mwanamuziki bora Tanzania. Kaka, sikiliza nyimbo ambayo ya Jay Melody na Alikiba kwa umakini, utaelewa ninachokwambia. Sikiliza nyimbo ambayo Alikiba amemshirikisha Marioo mule ndani, utaelewa ninachokwambia. Alikiba ni mfano bora katika mziki huu. Na labda nikwambie tu, labda pengine wengi watakuwa mnajisaurisha. Alikiba mziki ameuanza mwaka 2003. Kipindi ambacho wasanii wengi tunaona sasa hivi wamechipukia walikuwa bado hawakuanza mziki. Wengi walikuwa wanasoma, kina Diamond, wakina Harmonize, hawajulikani, wakijitoholi huko, wakina Rayvanny, wako Mbeya, Mwanjelwa huko wanalima mipunga. Wengi walikuwa wanajifunza kwa Alikiba. Na hata Diamond mara kadhaa anasema kwamba mimi nilikuwa namsikiliza Alikiba na Zedi Anton kipindi hicho yuko Tandale. Kwa hiyo Alikiba ni msanii ambaye wengi walikuja katika mziki wa Bongo Flava, waliingia kutokana na kujifunza kupitia Alikiba, na wengi wanatamani wawe kama Alikiba, lakini ni ngumu kaka. Ni ngumu sana kufanana na Lionel Messi au Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Sasa Alikiba katika mziki wa Tanzania naweza kufananisha na hao watu wawili, Messi au Cristiano Ronaldo. Ni mtu ambaye ana kipaji cha pekee yake. Walifukuta wengi hapa katikati, wakina Mbappe walitokea, wakina nani wametokea wengi, wakina Ousmane Dembele wote wamepotea, lakini wale wafalme wako pale pale.
Kwa hiyo unataka kuconclude Mr. Ngovi kwamba nyimbo ya Diamond na Jay Melody, Jay Melody ndo aliwainua Marijeni katika nyimbo ile.
Kaka, sikiza.
Lakini kwenye nyimbo ya Alikiba ni ameshindwa kufua dafu kwa sababu Hebu tupe jibu ambalo lilonyoka direct.
Kaka, sikiliza nikwambie. Kaka, sikiza nikwambie.
Watazamaji wanataka kujua jibu lako direct.
Mimi sipendi kuongea kitu kwa sababu mimi mara nyingi huwa nachambua mziki mzuri.
Ndio.
Mimi nachambua mziki mzuri.
Naam, Mr. Ngovi.
Labda ukitaka kuamini hiki ninachokwambia, chukua hizi nyimbo mbili ya Alikiba na Jay Melody. Chukua Mapozi ya Diamond, Jay Melody na Mr. Blue. Zisikilize hizi nyimbo mbili, afu niambie, yaani sikiliza vizuri, mziki mzuri ni upi? Diamond hatuzungumziki ubaya, lakini ile nyimbo alisample. Wimbo alikopi, ilikuwa ni melody za Mr. Blue ambazo zimefanya zamani, imekuja imebadilisha badilisha. Ni mziki mzuri, lakini kusample pia ilikuwa ishampotezea maana. Au sio? Ilikuwa ishampotezea pointi. Kwa hiyo Diamond ni mziki mzuri, lakini kuna kitu alikikosea. Lakini pia alikosea, nadhani wengi walimkosoa katika ile wimbo. Jay Melody, nakwambia kwa Jay Melody alianza vizuri, lakini Diamond alikuja kukosea kwa sababu aliingiza mziki wa Baibuda. Na beat ilikuwa hairuhusu Diamond aimbe Baibuda. Haitakiwa aimbe kweli kweli, sio unatuimbia belo. Ndugu yangu, nikisema sana unaweza kusema Mr. Ngovi labda namsifia sana Alikiba, lakini mimi nakwambia Alikiba amekuja kuwafundisha watu nini maana ya muziki mzuri. Hapa katikati kuna wasanii wengi sana wametoa kazi, wasanii wengi sana wametoa nyimbo hapa katikati hapa. Alikiba alikuwa yuko kimya, anawasikiliza tu vijana. Umeona Alikiba amekuja kuachia EP. Umeona story inayozungumzwa sasa hivi ni ya nani? Inazungumzwa story ya EP ya Mfalme Alikiba kwa sababu ndio story kubwa kwa sasa hivi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond alishindwa kumpeleka Jay Melody kimataifa katika wimbo wa Mapozi. Alikiba kupitia EP yake amefanikiwa sasa hivi. Jay Melody anaenda kimataifa. Kaka, Jay Melody anaenda kimataifa kupitia EP ya Alikiba. Starter. Marioo alishindwa kwenda kimataifa kupitia kuwepo katika EP ya Alikiba, anakwenda kiulaini kwa sababu EP ni kali kaka. EP imejaa kaka, EP nzuri kaka. Ukisikiliza Nandy kwa miaka yote, Nandy tunamjua anafanya vizuri Tanzania na Afrika Mashariki, lakini alikuwa ameshindwa kupata soko la kimataifa, nazungumzia nje ya mipaka ya Afrika pamoja na nchi nyingi za Kiafrika. Nandy tunamjua ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, alikuwa ameshindwa, lakini kuwepo kwenye EP ya Mfalme Alikiba kunamfungulia Nandy milango mingine ya kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Alikiba amewaona vijana na amewafungulia njia.
Bwana Mr. Ngovi anakuambia amewafungulia vijana njia, ikimaanisha kwamba Marioo Na Jay Melody pamoja na Nandy, ndio maana amewashirikisha, ameona ni wasanii wazuri sana.
Mimi niwaambie watu wasikalili tu kwamba Harmonize, Alikiba, Jux, kaka, hao ni wasanii wakubwa kweli, hatukatai Tanzania, lakini wasanii ambao kwa asilimia kubwa wanabebwa na kiki. Bila kiki Diamond nadhani wengi wasingemfuatilia. Diamond wote tunaelewa kwamba kiki za mapenzi ndio zilimsaidia Diamond kukua kwa haraka. Tukumbuke kipindi kile wakina Penny, tukumbuke kipindi alivyokuja kupanda panda kupata kina Wema Sepetu, wakina Zari, wakina Hamisa Mobetto, wakina Tanasha. Ni kiki za mapenzi, na mpaka sasa hivi japokuwa Diamond ni msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika, lakini pia bado anatembelea kiki za mapenzi kwa Zuchu unaweza ukaona, lakini pia kwa Zari mara kaenda tena mara karudi. Kwa hiyo ni msanii mkubwa lakini bado anatembelea kwenye mapenzi. Tukija kwa Harmonize, Harmonize ni msanii mkubwa ndio, katengenezwa na Diamond Platnumz, lakini yeye alijifunza pia kiki kupitia kwa baba yake ambaye ni Diamond. Tumeona Harmonize wanawake kibao.
Kwa Wasafi maisha yao ni kiki ili waweze kuishi.
Sikiliza nikwambie, yani nataka nikutofautishe kati ya Alikiba na Diamond na wasanii wengine.
Bwana, sikiliza tofauti hii.
Sikiliza. Kwa Harmonize, Harmonize naye alijifunza kiki kupitia kwa baba yake ambaye ni Diamond, na huyo akampitisha kwenye zile njia ambazo yeye alikuwa akizipitia. Alimpitisha kwa wanawake. Tuliona wakina Jacqueline Wolper alikuwa nao, wakina Sara tunaona alikuwa nao. Kuna mdada mmoja alitokea Amerika alikuwa anaitwa Brianna. Kwa hiyo alimpitisha katika, mpaka sasa hivi tunamuona yuko na Posh Queen. Kwa hiyo amepitishwa kwenye kiki za mapenzi, wakina Kajala umo. Kwa hiyo muziki wa Harmonize ni mzuri, mwanamuziki mzuri, lakini kiki za mapenzi ndio zinasababisha akae mjini, watu wamzungumzie. Tukija kwa msanii kama Jux tena huyu ndo ana balaa zito kaka. Yaani sasa hivi ndo mapenzi yanampeleka viral kimataifa. Wa Nigeria sasa hivi, Ghana, wa Sierra Leone huko, wakina Guinea wanamzungumzia msanii Jux, Juma Jux kama mtu ambaye ana trendi kwa mapenzi zaidi Afrika kwa sasa hivi. Mwanamuziki anayetrendi kwa mapenzi sio mziki wake, ni Jux. Na mapenzi ndio imefanya atusue nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi ana mdada yule Nigeria. Ana trendi, katoa nyimbo. Ukisoma kwenye comment katika platform tofauti ambazo zimepostiwa zile nyimbo, utaona comment nyingi sio za Watanzania. Mtu anakuambia mimi niko Nigeria lakini nakusapoti kwa sababu uko na dada yetu nani. Umeona? Ndio kwamba niko Amerika na kusapoti. Akwambia kabisa mimi ni Nigeria niko Amerika lakini nakusapoti kwa sababu ya uko na kwa mapenzi na ndugu yetu. Kwa hiyo Jux naye anatembea lea mapenzi ili afanikiwe katika mziki wake. Wengi wasanii wengi nakwambia ni hivyo, lakini kwa Alikiba kaka, Alikiba kwanza trendi za mapenzi hataki. Yeye anafanya mziki wake, sio kama anamsifia tu. Nadhani hata wengi watakuja kuachia komenti zao hapa. Alikiba ni mwanamuziki mstaarabu na anafanya mziki wake kwa umakini mkubwa pasipo kujihusisha na skendo za mapenzi. Itoshe kusema Alikiba ni mfano wa kuigwa katika taifa hili. Itoshe kusema Alikiba ni msanii bora katika taifa hili, na kama ikiwezekana serikali ya nchi hii ya Tanzania, Alikiba angewekwa kama somo ili mashuleni vijana wamsome.
Wale ambao vijana wanatamani kuimba.
Yaani Alikiba angewekwa kama somo ili mashuleni, kwenye vyuo vikuu Tanzania vijana wamsome.
vya mziki, Ndio.
Kama mwanamuziki ambaye alikuwa hana skendo zozote, mwanamuziki ambaye alikuwa hana tuseme zile romance za wazijua romance zile ambazo zina sifa mbaya, alikuwa hana, lakini aliweza kusimama na kuwa mfalme wa Bongo Flava Tanzania.
Naam. Mr. Ngovi bwana anataka uambie mashabiki kuhusu hype hii. Cha kumalizia cha mwisho kabisa kuambia watazamaji wako waweze kukuelewa sana Mr. Ngovi.
Kaka, kabla hujamalizia, cha kuambia mashabiki ni kwamba mfalme is back. Mfalme Alikiba is back. Kaka, mara nyingi nakwambia mimi sio shabiki wa mwanamuziki yoyote katika nchi hii. Mimi sio chawa wa mwanamuziki yoyote katika nchi hii. Na wala haito na haijawahi kutokea Kuwa chawa wa Alikiba, wa Diamond, wa Harmonize, ila mimi nauchambua mziki mzuri kwa sababu nauelewa mziki mzuri na sikio langu likisikia mziki tunajua hii ni hit song. Mara nyingi nakwambia mdogo wangu, nyimbo fulani ni hit, nyimbo fulani inabuma.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Alikiba namuongelea hapa leo kwa sababu ametoa EP bora, na Alikiba ni mwanamuziki pekee katika nchi hii ambaye hakuwahi kuniangusha tokea naanza kumsikiliza niko darasa la kwanza mpaka leo. Alikiba hakuwahi kuniangusha katika mziki wake. Na Alikiba sikuwahi kumsikia na skendo mbaya katika mziki wake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni msanii wa kuheshimiwa na ana haki na anastahili kuitwa mfalme na king wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mimi nakwambia kama inawezekana, maana tunamtaja tu sisi wa nje, wachambuzi wa mziki pamoja na watu mbalimbali, kama ikiwezekana Alikiba aitwe mbele pale na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, aseme rais mwenyewe Mama Samia kwamba king wa mziki, yani ampachike ile crown. Unajua ile crown ni kofia ile, kama yeye mwenyewe anavyojiita crown, media zake zinaitwa crown eh? Amvalishe ile crown, amweke kwenye kiti, au aseme huyu ndio mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Kaka, mimi nakwambia sijasikia katika EP yake nyimbo za matusi kaka. Sijasikia maneno yenye ukakasi katika EP yake. Nimesikia maneno ya staha na maneno ambayo mtu anazungumzia mapenzi unafurahi kaka. Mtu anazungumzia mapenzi unaenjoy kaka. Una kweli mapenzi yanazungumziwa kaka. Mtu anazungumzia mapenzi ameumizwa, unaona kabisa hii nyimbo Alikiba anaimba kwa hisia, una kweli huu mtu karibizwa mapenzi. Mtu anazungumzia anapendwa, yuko kwenye raha za mapenzi, unaona kabisa Alikiba anazungumzia anaenjoy mapenzi. Kwa hiyo Alikiba anastahili heshima kubwa katika nchi hii ya Tanzania kwa namna ambavyo anafanya mziki wake pasipo kuweka maneno yenye ukakasi na matusi kama wasanii wengine wanaofanya. Kuna msanii mmoja nasikia anaimba nimesikia nye. Sasa yeye nye ndo nini? Eh? Ndo nini? Wasanii wengi wanaimba vitu vya ajabu. Kuna mmoja kaka juzi alikuwa anapelekana BASATA kila siku akiwa Chidi Benz wakina Meja Kunta kutokana na nyimbo ambazo hazina maadili. Kwa hiyo Alikiba apewe heshima yake kaka.
Alikiba apewe heshima yake. Hayo ni maneno ya Ngovi. Unaweza ukaacha komenti yako katika interview hii na uchambuzi huu wa muziki mzuri kwa kupitia Mr. Ngovi, utakuwa umetisha zaidi, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii hili isikupite matukio yote ya muziki. Kumbuka muziki mzuri, uchambuzi mzuri huko hapa hapa, usitoke wala usibanduke.